Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni, karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Saa hii ya jioni Baba, tumepiga magoti mbele yako kama tulivyo, tukiomba msamaha wa dhambi. Baba, utusamehe mahali pote ambapo tumekukosea na ututakase kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na masaa haya Bwana, tunapotaka kuendelea kujifunza juu ya somo la Roho Mtakatifu, tunaomba uongozi wako. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina. Somo la 422 lenye kichwa kinachosema marudio na masharti ya kupokea Roho Mtakatifu, na hii ni sehemu ya kwanza. Yaani hili somo nalirudia kutoka engo mbalimbali ili angalau ukinikosa hapo uweze kunielewa pale. Fungu la maandiko linapatikana katika Yohana 3:8. Anasema upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unako kwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Tuingie kwenye upembuzi yakinifu. Sasa tunashughulikia agano la milele. Nilishawambia nishaingia kwenye agano la milele, kwa hiyo kila siku nitakuwa naleta hizi mada za agano la milele. Na agano la milele linakwenda na uungu na meza ya Bwana na Sabato na ndoa. Hususan fursa aliyoifanya Bwana kwa ajili ya wokovu wa watu wake kupitia kafara ya milele ya Kristo iliyohusisha upatikanaji tele wa Roho Mtakatifu. Na tuliangalia kwamba Roho Mtakatifu au Pepo Mtakatifu, Holy Ghost, Survival of Christ, kwa hakika ni pepo la Kristo, sura ya Kristo, nafsi ya uzima wake wa milele ulio sawa na Kristo katika hali hiyo. Ni wakati inaposema kuwa Kristo atakuja na kukaa nasi, humaanisha kuwa Roho Mtakatifu atakuja na kuishi na sisi. Kwa hiyo wakati tunaposema juu ya Roho Mtakatifu au Pepo Mtakatifu, Holy Ghost, kwa hakika tunasema juu ya uungu wa Kristo, asili ya kimungu ya Kristo, uzima wake wa milele ambao ameufanya upatikane kwetu. Mnanisikia huko jamani?
Wazo hili huenda ni gumu kidogo kufafanua kwa undani, na sidhani kuwa tunapaswa kujaribu kulifanya. Lakini ninadhani tunahitaji kukubali kile ambacho Biblia husema na kile ambacho roho ya unabii husema, iwe tunafahamu kwa dhahiri vitu vyote kwa kina au la. Kristo aliifanya wazi sana kwamba alilazimika kuondoka, vinginevyo msaidizi au mfariji asingekuja. Alisema hilo mwenyewe, na haiwezekani kwa Kristo katika mwili wa binadamu kwa kila mahali kwa wakati mmoja, na ni kupitia kwa wakala wa Roho Mtakatifu au Pepo Mtakatifu ndipo anaweza kukamilisha hiyo ahadi ya kuwa na kila mmoja wetu binafsi. Yani pale alipokuwa hapa duniani akiwa Galilaya, yuko Galilaya ndio kuna Roho Mtakatifu, lakini Samaria hawana. Sasa anapokwenda, maana yake anavijaza viumbe vyote, wale wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Kabla ya kuja kwake katika ulimwengu huu, wakala huyu wa uungu alikuwa miliki ya Kristo. Na wakati Kristo alipoumba ulimwengu, ilikuwa ni kupitia wakala wa Roho Mtakatifu ndipo miunganisho ilifanywa. Alikuwa ni Roho Mtakatifu aliyetulia juu ya vilindi vya maji wakati wa uumbaji. Funguo hizi ndogo zimetolewa katika Biblia. Tunapata funguo ndogo hapa, pale na kila mahali ambapo kama tukizichukua tutapata dhana. Yani you have to pick small pieces hapa, huku na huku, ndio unaunganisha vitu ili kupata dhana kamili. Na hivi karibuni kitu kitafunguka na tutakiona. Ninadhani kutakuwepo na baadhi ya maswali katika baadhi ya fikra zenu bado kuhusiana na wazo lile, lakini kama mkienda katika Biblia zenu sasa na roho ya unabii, mtapitia vitu ambavyo kamwe hamkuvifahamu kabla, lakini mnavifahamu sasa katika nuru ambayo tumejadili. Ninakwenda kuchukua muda kurejea huenda kwa vichache hivi ili kuonesha ni nini ninamaanisha. Katika Wakorinto wa kwanza 12:11 hadi 13, ninadhani nitapata moja. Paulo hapa anasema mstari wa 11, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye huyo. Amekuwa anazungumza hizi karama tofauti, yani hekima, maarifa na imani, na karama za uponyaji na unabii na miujiza na kupambanua roho na aina tofauti za lugha na tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimwagia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Mstari wa 12, maana kama vile mwili ni mmoja na una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Sasa kuna kitu fulani cha kina katika kauli hiyo yenyewe. Kristo wote wamejumuishwa, kichwa na mwili ni wote Kristo mmoja. Kristo ndani yenu, Kristo ndani ya Yesu, ndani ya Yesu na ndani yetu. Kwa hiyo tumaini la nini? Tumaini la milele. Je, unaona jambo? Alitoa uzima wake ili ugawanywe kati ya watakatifu wake. Mstari wa 13. Kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa miili mingapi? Mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu uhuru. Nasi sote tulinyweshwa nini? Roho mmoja. Je, hiyo inakukumbusha kitu fulani? Chakula cha jioni cha mwisho. Ndiyo, hili ni agano jipya katika damu yangu. Na damu yake ilikuwa nini? Uzima wake. Na agano jipya lilikuwa nini? Agano jipya lilitoa mwanya wa kutolewa roho hii kwa ajili ya kutolewa kwa watu wake. Na inasema kuwa kutolewa kwa roho ni kutolewa kwa nini? Uzima wa Kristo. Mstari wa 14. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mstari wa 15. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, Mimi si wa mwili. Je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Mstari wa 16. Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, la mwili kwa sababu hiyo? Mstari wa 17. Kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa? 18. Basi Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Mstari wa 19. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, vyote vya aina moja, mwili ungekuwa wapi? Mstari wa 20. Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na katika sehemu zingine anatuambia kuwa zaidi, hususan kwamba huu ni mwili wa Kristo na kwamba Roho Mtakatifu ni wakala anayeunganisha, kwamba ni damu, kwamba ni uzima unaobubujika katika mwili mzima. Sawa jamani, kwamba damu ya Kristo ni huyo Roho Mtakatifu ndiye anabubujika katika mwili wa kila mmoja na hatendi dhambi. Na fulani yuko pale, James pale, Yohana pale, wote wanakuwa mwili mmoja, na kinachotembea ndani yao ni Roho Mtakatifu. Hapa kuna wazo jingine nililochukua kutoka katika Yeremia 31 mstari wa 3, anasema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele. Ni kwa muda gani upendo huu unadumu? Milele. Ni muda mrefu kiasi gani agano linadumu? Ni la milele. Je, unaweza kufunga huo upendo pamoja na agano? Upendo wake ni uzima, uzima wake ni upendo. Mungu ni upendo, Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu ni roho ya upendo. Upendo kisha dhihirika, huo ndio mwili wa Kristo. Ndivyo ilivyo, tulisoma juu yake. Wakati Roho anapokuja analeta nini? Upendo, upendo wa Mungu. Hicho ndicho kitu cha kwanza. Na tulisoma kwamba uzima wa Kristo ni upendo wake. Uzima wa Mungu ni upendo wake. Kwa hiyo wakati anapopokea Roho, nasikia? Kwa hiyo wakati unapopokea Roho, unapokea uzima wa Mungu. Na uzima wa Mungu ni upendo wake. Upendo ni msukumo wa hisia, ni namna ya nguvu, ni uwezo utawasukuma watu kuwapatia nguvu kusudi waweze kutenda kazi. Na Yesu alisema kuwa alikuwa amekuja kutupatia uzima na kutupatia huo tele. Kwa hiyo wakati anapotupatia sisi uwezo wa nyongeza, tunaweza tukatekeleza maamuzi na hatutashindwa. Roho anatolewa kama nguvu kutulinda tusitende dhambi, lakini haitafanya hilo bila uamuzi wetu. Uamuzi wetu ndio ufunguo unaochota katika nguvu. Yaani ni kama hapa kuna umeme, lazima uweke kwenye current, yani switch yako weka hapo, eh? Kisha weka kwenye upendo wa Mungu, unaendelea kufanya nini? Unaendelea kutirika. Uamuzi wetu ndio ufunguo unaochota katika nguvu. Ni plagi inayowekwa kwenye soketi kuunganisha. Lakini Bwana hatawasha nguvu mpaka tuko tayari kutenda kazi katika mwelekeo sahihi. Kwa sababu kama weka kwenye plug, ukiwasha tu umeme unaanza kwenda. Kama wewe ni mdhambi, si unakatika. Nilikuwa nimepanga kusema vitu vichache kuhusiana na masharti ya kupokea Roho, lakini nitapitia hivi kwanza. Ngoja nimalize hiki kimoja. Mstari wa 3. Naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekusukuma. Hasha, nimekuvuta. Mungu anatuvuta. Hiyo ndiyo nguvu tu Mungu anayotumia, nguvu inayovuta ya upendo, na anakwenda njia yote kutoa jumla ya Roho wake kwetu katika umwagaji wa mvua za masika. Na wakati hiyo itakapokuwa imefanywa, hakuna akiba nyingine mbinguni ya kumwokoa mwanadamu. Wale ambao hawataokolewa chini ya mvuto huo hawataokolewa. Hana chochote zaidi kinachobaki kwake kufanya hili. Taratibu amekuwa anafungua zaidi na zaidi katika hazina ambazo Baba alizifanya zipatikane kwake, kuthibitisha kwetu kuwa Hakuna upendo zaidi kuliko upendo wa Mungu katika ulimwengu mzima. Na tutapokea furaha yetu kubwa kabisa na kuridhika katika kumpenda Yesu. Unakumbuka hiyo kauli? Taratibu anafungua hizi hazina kwetu na kumwaga mara ya mwisho Roho. Ni juhudi zake za mwisho, na tutapata kile tunachotakiwa kufanya ili kuipata hiyo nguvu. Haijaja na ilitakiwa kuwa imekuja muda mrefu uliopita, lakini haijaja, lakini inakuja. Na hapa kuna nyingine moja kutoka kwa Waebrania 13 mstari wa 20 na 21. Nadhani hili fungu nimeshalirudia mara kwa mara. Nasema basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu, mchungaji mkuu wa kondoo, kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu. Natumaini hutajali kama nasimama mara kadhaa ili kuleta nyongeza, sitaki uzikose. Nani aliyemleta Bwana kutoka kwa wafu? Mungu. Na ni nini Biblia husema? Inasema Mungu wa amani. Inasema kuwa Mungu alifanya hilo, na kuna sehemu chache katika Agano Jipya ambapo husema alikuwa ni Mungu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu. Kwa hiyo hapa una moja ya hivyo vinavyojikanganya, moja ya hizo kweli kinzani ambamo unapaswa kutumia macho yote mawili kuziangalia, kuziunganisha ili kupata sura halisi zaidi ya wazo. Njia ambayo hufafanua kwamba Mungu alifanya hilo inajieleza yenyewe. Sawa? Mchungaji mkuu wa kondoo inamzungumzia nani? Yesu, kwa damu ya agano la milele. Sasa hiyo inarejea kumleta tena kutoka kwa wafu, au inarejea kwa nini inayofuata? Mstari wa 21, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema. Yote mawili vema kwako. Biblia imejaa hili, hizi maana nyingi, haya matumizi mengi. Mtu mmoja anaona wazo njia moja na mwingine ataliona katika mwelekeo mwingine. Na dada White husema hivyo ndivyo neno lilivyo, navyoona mimi sivyo anavyoona mchungaji fulani. Tuna macho tofauti na tuna hisia tofauti, na hakuna fikra zinazoweza kuona kitu kizima eti nimejua yote. We ni nani? Mmiliki wa kweli ni Mungu. Unaona upande huu mwingine hivi, na ndiyo maana kuna watakatifu 144,000, huwezi kuruhusiwa kuona yote. Nasema lakini tunatakiwa kuwa radhi kufungua fikra zetu ili kukubali kile kilichopo pale. Ilikuwa ni kupitia damu ya agano la milele ndipo Mungu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu, na pia ni kupitia damu ya agano la milele ndipo tutafanywa, yaani kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Sasa ni nini ilikuwa hii damu ya agano la milele tena? Swali hilo. Roho wake ndiyo damu ya agano la nini? Roho wake Mtakatifu. Wewe unaanza kusema eti damu ya Kalvari. Damu ya Kalvari ni kwa ajili ya ukombozi, lakini damu ya agano la milele ni Roho wake Mtakatifu, kwa sababu agano la milele angetupatia hiyo ili kushinda dhambi. Je, unaweza kuona kwamba Roho wa uzima wa Kristo alikuwa ndiye wakala aliyemleta kutoka kaburini? Wapi alipokuwa huyo Roho wa uzima wake wakati akiwa kaburini? Pamoja na Baba. Alikuwa wa nani? Wa Kristo. Alikuwa ni wa Kristo. Je, alikuwa ndani yake mwenyewe? Hapa tunagusa kwenye fumbo sasa ambalo itabidi tuwe na tahadhari nalo. Hawakuwepo makristo wawili, alikuwepo mmoja tu. Lakini asili ya kimungu ya Kristo haikufa. Nasikia jamani, asili ya kimungu ya Kristo haikufa. Ubinadamu ulikufa, asili ya kimungu haikufa. Anasema haiwezi kufa. Lakini asili ya ubinadamu ya Kristo ilikufa. Na katika ubinadamu wake alikuwa hajitambui kabisa, na alikuwa ameachilia uzima wake wa awali Kwa hiyo uzima uliopo katika Roho Mtakatifu au Holy Ghost ni pepo la uzima wa Kristo. Kwa kusema hivyo ni pepo la Kristo au survivor of Christ. Kristo Yesu hakuwa anajitambua mbinguni wakati yuko kaburini. Unafahamu? Amelala. Kwa hiyo Yesu kaburini hawezi kufanya uamuzi kwamba anafufuka kutoka kaburini. Hiyo iko wazi. Malaika, baba yako anakuita. Mnasikia jamani? Unaona? Lakini utaratibu ulikuwa umefanywa katika masharti ya agano la milele. Kristo alikuwa ameweka masharti na Baba alikuwa msimamizi aliyetekeleza matakwa yake. Na ulikuwa ni uzima uliokuwa ndani yake mwenyewe ambao Baba alikuwa amempatia na aliyokuwa ameurudisha kwa Baba aliyemfufua toka kaburini. Sasa unaona hili vema. Je, uzima wetu wa milele humrudia Baba? Hatuna uzima wa milele ndani yetu wenyewe. Sisi hapa hatuna uzima wa milele ndani yetu wenyewe. Tuna just streamlets, vichembe chembe tu vya kutufanya tutembee. Je, hatutaupata? Ndiyo. Hata hivyo utakuwa ni wa Kristo, ndio tutaupata, sio wetu. Vema. Je, huo kwa dhahiri ulikaa naye au aliutoa? Ni upi alikuwa nao wakati alipotunukiwa heshima? Je, kwa dhahiri aliuacha? Ni nini alikuwa nacho wakati alipotunukiwa heshima? Je, hicho kilirudi? Kumbuka alichosema. Ndiyo, hiyo ni sahihi. Na kitu kingine alichosema msalabani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Aliachwa katika ubinadamu wake ili kufa kifo cha mdhambi. Mnasikia jamani? Kuna huyu anaandika anasema eti sijui eti yani katika kile kipindi kifupi aliachwa yule Roho, anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Aliachwa Roho Mtakatifu yule alipoondolewa ili apate kufa, vinginevyo asingekufa. Vema, tena nasema tunashughulikia kitu fulani ambacho hatuwezi kupata undani wa kila kidokezo, lakini tunaweza kueleza kweli kama zilivyotolewa katika Biblia na roho ya unabii. Na kutoka pale na kuendelea ni vyema zaidi tusivumishe, kwani tunaweza kuingia katika shida. Lakini aliachilia jumla ya uzima wake wa milele kabla hajapata kuja kwenye ulimwengu huu. Hayo yalikuwa mauti yake ya kwanza, mauti ya usingizi, wakati alipokuwa hajitambui. Wakati alipokuwa katika tumbo la Maria alikuwa hajitambui. Wakati alipokuwa kwenye kitanda kidogo pale alikuwa hajitambui, lakini kidogo tu, unajua kama mtoto anavyoanza kukua katika kujitambua. Kwa hakika hakuwa na nguvu za mwili wake wa awali, hakuwa na nguvu za kufanya uamuzi katika kama alitaka hili au hapana. Hii yote ilishughulikiwa katika masharti ya agano kwamba Baba alikuwa anatenda kulingana na mpango wa kujitolea wa mwana. Unafahamu hilo? Kama angejua asingekuwa amekufa. Kabla hajautoa alikuwa hai. Swali hilo ni gumu kidogo, kwa sababu unaona alikuwa na nafsi ngapi? Mbili. Mnasikia jamani? Kristo yu abeba nafsi mbili, ubinadamu na uungu. Na hapa ndio wana utatu wanachanganyikiwa kabisa. Alikuwa na ubinadamu na uungu vimeunganishwa pamoja ndani ya mtu huyu mmoja. Katika ubinadamu wake angeweza kufikwa na mauti, katika uungu wake asingefikwa na mauti. Ngoja niweke hivi, kwa uamuzi wa utashi angekuwa ametumia uwezo wake wa kutofikwa na mauti kuzuia ugonjwa na vichochoro vyake. Ana kauli juu ya hilo, na angekuwa ametumia uwezo huo kwa niaba yake mwenyewe dhidi ya Ibilisi na kushinda dhambi na majaribu. Angekuwa amefanya hilo kwa uamuzi, kwani ulikuwa wake, lakini hakufanya hilo. Alitumia tu nguvu au uwezo uliotolewa kwake na Mungu bila Kristo kuchukua. Unafahamu hilo? Yani majaribu makubwa ya Kristo aliyokuwa nayo ni wewe ni bouncer, lakini baadaye ya kutumia ubouncer wako kufanya kile unachokitaka, alifanya kazi kama Mwanadamu. Hilo ndiyo jaribu lake kubwa, na mpaka mwisho hakutumia uwezo wake kwa maslahi yake mwenyewe. Anasema alitumia tu uwezo ule ambao unapatikana kwetu bila gharama. Ndiyo, na pia anasema kuwa alishinda katika nguvu iliyotolewa kwake kutoka kwa Mungu. Anasema hilo. Sasa kuna maswali yoyote juu ya hilo au bado kuna ukungu? Kama alianzishwa na Roho Mtakatifu au Holy Ghost kwenye tumbo la Maria, basi asingefikwa na mauti, yaani uungu wake. Unaona, unapata nusu ya urithi wako kutoka kwa baba yako na nusu kutoka kwa mama yako. Unajua hilo? Kwa mama unachukua nusu na kwa baba unachukua nusu. Na sijui huo muungano wa Mama White, na sijui huo muungano na Mama White, anasema kuwa ni siri. Hiyo haina maana kusema kuwa Bwana hawezi kufunua siri hiyo, lakini hajaifunua kwangu na siifahamu, huenda mwingine yeyote anaifahamu. Yote nayojua ni kwamba hapa kuna asili mbili na tunaweza kuwa na hizo asili mbili zile zile. Ninajua hilo pia kwa sababu alisema hivyo, na bila kuwa na hizo asili mbili hatutaweza kama kushinda dhambi, kwa sababu njia tu tunaweza kushinda dhambi ni kushiriki asili ya uungu. Anasema katika maneno mengi, na ni Roho yule yule, uzima wa milele, Roho ya Kristo, nafsi hasa ya uzima wa Kristo, ambaye Mungu atamtoa kwako na mimi kama mwitikio kwa maombi yetu na maombezi yaliyoongezwa ya Yesu. Anasema hilo. Na hivyo ndivyo tunavyopata kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu au Holy Ghost na nguvu ya kuondoa dhambi. Maamuzi yote tunayofanya ulimwenguni kuondoa dhambi hajafanya kitu kamwe. Ni kweli, anasema kuondosha dhambi ni tendo la nafsi yenyewe. Hiyo ni kweli. Ni kwa sababu Mungu haendi kufanya dhambi, haendi kufanya uamuzi wa kufanya dhambi. Tulifanya uamuzi kufanya dhambi, wale tu wa kufanya uamuzi kutofanya dhambi ni sisi, lakini hatuna hiyo nguvu kutekeleza huo uamuzi mpaka tumeipokea. Na ndio maana nasema wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Tulifanya uamuzi wa kutenda dhambi. Njia pekee ya kufanya uamuzi wa kutotenda dhambi iko ndani yetu, lakini hatuna hiyo nguvu ya kutekeleza uamuzi huo mpaka tumeipokea. Tunaamua, anatupatia nguvu. The Desire of Ages ukurasa 466 aya ya 4 anasema kuondoa dhambi ni tendo la nafsi yenyewe. Kweli hatuna uwezo wa kujiweka huru wenyewe kutoka katika utawala wa Shetani, lakini wakati tukitaka kuwekwa huru kutoka dhambini na kwa hitaji kuu kulia kwa ajili ya uwezo kutoka nje na juu zaidi yetu, nguvu za nafsi zinajazwa na nguvu ya kimungu ya Roho Mtakatifu na hutii matakwa ya nia katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Sasa hapa kuna nyingine moja katika Waebrania 10:19 na 20. Ninataka tu kuonesha mbili au tatu ya hizi kusudi upate wazo la jinsi Biblia inavyoweza kufungua ufahamu mpya wakati unapopata ufunguo. Na hii ni moja ya funguo kuu kufahamu Injili. Waebrania 10 kuanzia mstari wa 19 kwenda wa 18 anaongelea hapa juu ya Agano Jipya. Unakumbuka hilo? Mstari wa 16. Hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana. Nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo, mstari wa 17, dhambi zao na uasi wao sitawakumbuka tena kabisa. Mstari wa 18, basi ondoleo la hayo ikiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Damu ipi? Ile ya Calvary? Hasha, damu ya Mungu, damu ya Kristo. Maana hiyo ndiyo inayotakasa, the blood of sprinkling, damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ya Abeli.
Inamaanisha nini kuingia katika patakatifu mno, Holy of Holies, yani chumba cha pili? Na ni nini kinatokea katika chumba cha patakatifu mno? Hapo ndipo utakaso ulipotokea. Je, uliipata hiyo? Sasa anasema, kwa hiyo tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu. Kwa nini? Kwa damu ya Yesu. Je, unaona mshikamano? Damu ya Yesu ni kijito kinachotakasa ambapo tunaoshwa. Ndio maana anasema wimbi la damu ya Yesu, wimbi la damu naona, natakaswa, naingia, nafanya nini? Ni damu ipi? Damu ya kimungu, Roho Mtakatifu. Hiki ndicho kinachotakasa hema takatifu. Na ni nini hicho? Roho Mtakatifu, uzima hasa wa Kristo, nguvu inayoumba. Na anatuambia kuwa ni nguvu ile ile ya kuumba iliyotumiwa katika uumbaji wa ulimwengu huu, inayotakiwa kuumba tena sura ya Mungu katika nafsi. Kwa hiyo tunaingia kwa damu ya Yesu. Mstari wa 20, kwa njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Na hiyo ni nyingine tena, anazungumza juu ya mwili na damu. Unakumbuka njia ya kuingia katika patakatifu mno ni kupitia utaji. Na utaji ni nini? Utaji ni mwili wake. Hicho ndicho kinachosema, au sio? Je, unafahamu hilo? Tunaingia kwenye urithi huo ambao aliweka chini kabla hajaja katika ulimwengu huu. Ingemaanisha pia neno ambalo ni Biblia. Ngoja nieleze kitu fulani hapa. Sidhani kwamba nimewahi kufanya hilo kabla. Kabla Kristo hajaweka chini uzima wake katika ua wa patakatifu pa mbinguni, kabla ya kuja katika ulimwengu huu, alitoa kwa manabii wake wa Agano la Kale neno la kweli. Limezikwa pale. Agano la Kale limejaza ukweli uliokuwa katika mwili wa Kristo. Ubongo wake ulikuwa na kumbukumbu ya kila kitu kilichopata kutokea. Hakuna kilichoponyoka kwake. Ukweli wote ulikuwa umerekodiwa katika mwili huo, ulikuwa umetopea katika utendakazi wa kompyuta ya mwili wake huo, katika chembe chembe hizo, bila kujali zilikuwa zimefanyizwa kwa kitu gani na zilikuwa za kudumu. Alikuwa na kumbukumbu ya milele. Unafuata hilo? Kwa hiyo alikuwa ni kumbukumbu au rekodi ya kweli yote, au sio? Kisha angeweza kusema mimi ndimi kweli, au sio? Katika namna zaidi ya moja. Sasa mwili huo ulikuwa unakwenda kuvunjwa vunjwa kiuhalisia. Ule mwili wake wa zamani ulikuwa unaenda kuvunjwa vunjwa kusudi atupatie sisi. Asingeweza tena kuendelea kuishi katika huo, sawa? Hayuko katika huo sasa, au sio? Hata sasa yuko katika huo. Alikuja kuishi katika mwili wa mwanadamu milele, anasema. Yani amekuja kuishi kwenye mwili wa mwanadamu na inakuwa milele, yani atakuwa na alama za misumari, maana yake amekufa milele kwa uungu safi. Sawa jamani? Na ni nini kinakwenda kujaza mahali pa mwili huo? Kama ujumla wa Kristo, miili ya watakatifu wake. Yeye ni kichwa na wao ni viungo hususani. Nilikusomea tu sehemu ya hiyo. Anabaki na namna yake ya mwanadamu, lakini katika mwili wa kimiujiza. Yeye ni kichwa, yani mwili wa nini? Kimiujiza. Yaani Joni, Sinkala, sijui Majaliwa, Ayubu, Salome, wote ambao wanapokea damu yake, yani ule umeme current na ingia kwa watu wote na hawatendi dhambi. Huo ndio mwili mpya wa Agano Jipya. Sasa ninachotaka kuelekeza ukione ni kwamba ukweli uliorekodiwa katika mwili huo na nguvu za huo mwili kuwa kila mahali, enzi zote na zaidi, nguvu tofauti za mwili huo zinatakiwa kugawanywa na kutolewa kwa watu wake. Na neno la Mungu alilolitoa kwa Njia ya Roho kwa manabii wa Agano la Kale lina virutubisho ambavyo kama vingewekwa katika bongo zetu kimwili, roho ile ile iliyotoa uzima kwa huo mwili nyuma yake, nyuma pale, inaweza kuja katika bongo zetu na kutoa uzima kwa huo ukweli. Ninaweza kusomea kauli kuthibitisha hiyo. Kama huna huo ukweli pale wa kuanza nao, Roho hatakuwa na chochote cha kufanyia kazi. Yani lazima angalau umesomapo neno kidogo. Ni Roho anayelifanya neno la Mungu kuwa hai, sio katika kitabu, katika ubongo. Huoni hilo? Unaweza kusoma kitabu na kupata virutubisho katika ubongo, lakini unaweza usifahamu kile unachosoma. Sio mpaka Roho aje kutoa uzima katika neno hili. Unaona hilo? Kwa hiyo kuna kielelezo cha istiari cha mwili wa Kristo na ukweli kwamba ni neno lake. Sasa nilisema Agano la Kale kwa sababu mpaka wakati huo ndicho ambacho Kristo alikuwa na uwezo wa kukifanya, kwa sababu kutoka hapo na kuendelea aliweka chini uzima wake. Maneno ya mwisho aliyopata kutoka kwa manabii wake yako katika mistari ya mwisho ya kitabu cha Malaki. Kitu kinachofuata kutokea ni Roho Mtakatifu au Holy Ghost kuanza kufanya kazi, na kuna kuzaliwa kimiujiza, na kuna ubongo wa mwanadamu, na kuna Roho anayekuja. Lakini ubongo huo wa mwanadamu ulikuwa unajua mistari ya maandiko, na Roho alikuja, na katika huo ubongo yalirejea maarifa ya ukweli aliyokuwa amerekodi katika sehemu ya kwanza, au yaliyokuwa yamerekodiwa katika mwili huo katika sehemu ya kwanza. Na alinena maneno hayo ya uzima, na mitume wake wakayachukua, na watu wakayachukua, na Roho yule yule alikuja katika fikra za wale mitume, na wao wakaandika. Na kisha Paulo alikuja na akaandika, na tuna Agano Jipya, naye neno akafanyika mwili na akakaa kati yetu. Kwa hiyo sasa tuna maagano mawili, makubaliano ya aina mbili, na tuna Roho yule yule aliyowapa wote wawili kuyazalisha katika fikra zetu. Na hakuna fikra moja inakwenda kuwa na ujumla wa yale yote yaliyozalishwa ndani yake. Ubongo wa mwanadamu hauna uwezo kwa wakati huu kumiliki hayo. Ndiyo maana tunaona kutoka katika pembe tofauti. Inachukua watakatifu 144,000 kubeba huu jumla. Yaani kilicho nacho ili tufikie kwa mwili kamili wa Kristo lazima tupatikanepo 144,000 kuangalia hii Biblia na roho ya unabii nasema nini. Wakati ukichukua virutubisho kwa pamoja vya bongo za watakatifu 144,000 vikiwa vimeungwa na ubongo wa Kristo, unakuwa na urejeshwaji wa mwili wa Kristo. Yaani hawa watakatifu 144 uwachukua hapa pamoja na Kristo, hapo ndio unapata mwili wa Kristo umerejeshwa. Alisema, libomoeni hekalu hili na kwa siku tatu nitalijenga. Na hiyo ina maana zaidi ya moja, kwa sababu siku moja kwa Bwana ni miaka 1000, kama tu historia ya ulimwengu huu ina usambamba na juma la uumbaji. Kila siku ni kwa miaka 1000, na katika siku tatu alisema angelijenga sasa, kutokana na kwamba mwili wake ulikwenda kaburini na siku ya tatu ulifufuliwa. Ule mwili uliofufuliwa ni wa kibinadamu, lakini wa kiroho yeye anafanyiza kichwa, na wengine tunafuata mpaka 144,000. Ni collective body kwa sababu kuna individuals, kuna watu tofauti, lakini damu ni hii moja. Roho Mtakatifu ndiye anayeomba upya. Kwa hiyo analoliwaza Yoshua ndiye analoliwaza Yohana, analoliwaza Yohana ndiye analoliwaza Jeni. Anasema 3,000 ya miaka ilikuwa ni katikati ya juma ndipo Masihi alikatiliwa mbali. Hiyo inatupatia ufunguo kuhusiana na lini Yesu au Kristo alipoweka chini uzima wake katika hema takatifu ya mbinguni.
Na kwa mamia kadhaa ya miaka hakukuwepo na unabii mpaka Yesu alipojionyesha katika Bethlehem. Yani tangu wakati wa kipindi tunasema nani, Malaki, sawa, mpaka Mathayo kinapatikana, inakuwepo miaka kati ya 400 hadi 500. Maana yake Kristo alikuwa amekatiliwa mbali. Akiwa amekatilia mbali, ile itifaki ya mbinguni isingeweza kufuatwa. Vema, yote inaingia, ulinganifu uko pale, na haijalishi kama unaiamini au la, iko pale. Hivyo ndivyo ilivyo. Kama Kristo alitoa hizo nguvu ambazo zingekuwa kila mahali na enzi zote na zile zilizobaki, na hizo nguvu zitakwenda kwa watakatifu, basi hana nguvu alizokuwa nazo kabla. Hatutakuwa sawa naye, sisi tu mwili na yeye ni kichwa. Katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, lakini tutakuwa na sehemu ya hiyo damu aliyokuwa nayo katika mwili wake wa awali, huyo Roho wa milele wa uzima. Hiyo ndiyo njia tu tunaweza kupata uzima wa milele, kwa kuwa na sehemu ya huyo. Hivyo ndivyo alivyofanya, aliwapatia kila mmoja sehemu, au sivyo? Sio unakula limwili lote. Unapopata kipande kipande, manake huwezi kumla Yesu wa Agano la Kale peke yako, lazima kuwashirikisha na wenzako. Anasema kwamba wakati alipovunja mwili aliwapatia kila mmoja wao sehemu. Kila mmoja wao hakuchukua kitu kizima, lakini yeye ni kichwa. Amerudishwa mahali pake kwa uthibitisho wa kauli moja ya kila mmoja, na sio mpaka ameoa mwili inayotokea kabla ya kufungwa kwa rehema, ndipo kitu kizima kinarejeshwa na kukamilishwa. Yaani wale watakatifu 144,000 wakishaacha kufanya dhambi, angalau anaupata utukufu wake wa kwanza. Lakini baada ya miaka 1000 mingine ndio wale ile kundi kubwa ambalo mtu hawezi kulihesabu, Ufunuo 17 mstari wa 9, nalo linakamilishwa. Lakini basi kutakuwepo muungano wa kimiujiza kati ya Kristo na watakatifu wake. Utarejeshwa sawa sawa tu na ubongo wako ulivyo mshikamano na kidole gumba chako. Si unaona unapofanya hivi, ubongo wangu ndio naamua. Na kama ukitaka kuchezesha chezesha hilo dole gumba, unafanya uamuzi na dole gumba linacheza cheza. Kwa hiyo hii ni muhimu sana, natumaini umepata hii sasa na usiipotoshe. Kwa hiyo wakati kichwa kinapofanya uamuzi kwamba anataka kitu fulani kifanywe, haendi kulazimisha kwa dole gumba. Hiyo ndiyo iliyo tofauti moja. Sio imla, ni baraza, kwamba kidole nenda kamshike fulani, yani unaenda involuntarily, kwa hiari, sio kwa kusukumwa. Sio hila, bali ni baraza. Anakuwa mkurugenzi wa baraza. Hivyo ndivyo Biblia husema. Hakuna mabavu. Utawala wa Mungu sio wa mabavu, ni utawala wa hiari. Lakini kama akitaka kidole gumba kucheza cheza katika huu mwili mkuu wa kimiujiza, na kusema kweli, hiyo ingemaanisha chochote, sio tu kuchezesha chezesha kidole gumba katika hali halisi. Unafahamu ninachokieleza? Lakini anamtaka yeyote ambaye ni kidole gumba katika mwili huo, anamtaka kufanya kitu fulani kwake. Ana huo mshikamano pamoja na roho, sauti ndogo ya roho itakayounganisha na fikra za kidole gumba, na itakuwa ni ombi katika fikra za mtu huyo, ambayo haitakuja katika ombi, itakuja kama tamanio la msukumo wa ndani kwamba ninataka kufanya hili, na atafuata amri zake mwenyewe, na katika kuifanya anatimiza mapenzi ya Kristo. Sasa hayo sio maneno yangu, hayo ni maneno ya nabii wetu. Hakuzungumza juu ya dole gumba, ni hiyo sehemu ya pili ninayozungumza. Utawala wake kitakuwa kitu cha ndani. Ufalme wa Mungu uko ndani yenu, na kwa kufuata maamuzi yako mwenyewe, basi fikra zako zitakuwa zimeungana sana na fikra za Kristo kiasi kwamba katika kufuata mapenzi yako mwenyewe unafuata mapenzi ya Kristo.
Na kama tukiridhia, atajitambulisha hivyo mwenyewe na mawazo yetu na malengo yetu, na hivyo kuunganisha mioyo yetu na fikra katika kuendana na mapenzi yake, kwamba wakati tukimtii tutakuwa namna hiyo, tunafanya misukumo yetu wenyewe. The Desire of Ages, ukurasa 668 aya ya 3. Je, unaweza kufikiri njia nyingine njema zaidi ya serikali kuliko hiyo? Leo tunataka kufanya vitu ambavyo havina uwiano na mapenzi ya Mungu, na tunatakiwa kujizoeza wenyewe kufanya mapenzi ya Mungu daima. Yaani kila anachokitaka Mungu tukifanye, ndio furaha yetu kukifanya, na ukifanya tunatenda mapenzi ya Mungu. Hapo ndio tunakuwa tumekuwa mwili mmoja naye. Je, niko sahihi? Kwa nini iko hivyo? Kwa sababu mioyo yetu haiendi sawasawa na moyo wake. Hatujaingia bado katika umoja na kichwa chetu. Bado hajatakasa hema takatifu, hekalu, mwili wake kutokana na dhambi. Lakini hiyo ni kazi ya hema takatifu ya mbinguni. Na wakati ambapo hiyo inaendelea, kuna kazi ya sambamba inayoendelea hapa duniani. Lazima kuwepo utakaso wa hekalu la nafsi hapa, na utafanyika kwa njia ya wakala wa Roho Mtakatifu, regenerating agent. Anakwenda kuhukumu dhambi katika mwili, sio tu kama alivyofanya hilo huko nyuma. Inasema alihukumu dhambi mwilini, au sio? Atakuja na kuhukumu dhambi katika mwili wa kila kiungo cha mwili. Umesikia jamani? Kila kiungo cha mwili wake. Kwa damu yake anakwenda kusafisha hekalu la nafsi kutokana na dhambi. Kwa hiyo hekalu letu itakuwa hekalu safi na takatifu kwa makazi ya Roho na maskani kwa ajili ya Mungu kwa njia ya Roho wa milele, inasema. Na Roho huyo atakuwa ndiyo kiungo anayetuunganisha sisi na kichwa, kama mishipa ya mwili, na ndivyo pia itakuwa kama kijito cha damu kikileta uzima, virutubisho kwa ajili ya mwili wa kiroho. Je, umepata picha? Vema, sio picha yangu, ni picha ambayo iko hapa. Kama unataka kuisoma, soma tu Biblia yako, iko yote pale na utaiona. Je, Roho Mtakatifu alikuwa kazini kabla ya mauti ya Kristo? Ndiyo. Na kama alikuwa Roho wake wa milele, angeweza kujitariki kutoka kwa huyo Roho taratibu kipindi cha kuzaliwa katika sura, kipindi cha kuzaliwa, si ndio jamani? Lakini asingeweza kufanya hivyo wakati angali hapa. Oh, ndiyo, kwa sababu alisema, kwa maana nisipokwenda huyo Roho hawezi kuja kwenu. Manake haya alikuwa ameshafanya huko mbinguni ya kutenganisha Roho wake Mtakatifu na mwili. Lakini kile tu ambacho Mungu alimpa ndicho kile tu ambacho Mungu atatupatia sisi. Lakini kabla ya kuja kwake hapa, huo ulikuwa uzima ndani yake ambao Mungu alikuwa amempatia, ilikuwa ni miliki yake. Usingeweza kama kuchukuliwa kutoka kwake, ulikuwa wa kwake mwenyewe. Hata hivyo, kwa hiari aliweka chini. Ndiyo, analifanya hilo wazi kabisa. Na wakati Kristo alipokuwa katika uumbaji pale, husikii kama juu ya Roho kama uungu uliojitenga, au sio? Je, unaweza kupata eneo lolote katika Agano la Kale ambapo una roho aliyejitenga? Ni Roho wa Kristo, Roho wa Mungu ambaye ni Roho wa Kristo. Na kupitia huyo Roho Kristo alitenda hizi kazi zote. Wakati alipoweka chini huyo Roho alikwenda kulala, kwa sababu alikuwa Roho wake wa uzima. Na wakati anapopulizia katika pua pumzi ya uzima, mtu anafanyika katika sura yake, usije ukasahau. Wakati unapopulizia katika pua pumzi ya uhai, anakuwa nafsi hai. Lakini roho aliyekuwa katika mwili wa Kristo, Kama dada White anavyosema, Roho wake yupo katika neno lake. Nasikia jamani, ambayo ni ishara ya mwili wa Kristo. Roho aliyekuwa katika mwili wa Kristo alikuwa Roho wa milele wa Mungu, uzima ndani yake, uzima unaojiongeza wenyewe, na aliuachilia huo, lakini alipewa kipimo cha huyo wakati wa huduma yake ya duniani. Angekuwa kwa uamuzi wake mwenyewe amechota kitu chote na kuiacha jamii ya wanadamu na kurejea, angekuwa amefanya hilo, lakini alijimwaga mwenyewe. Hayo ndiyo maneno hasa anayotumia. Alijimwaga mwenyewe, emptied himself, na alikubali kile Mungu alichompatia. Mwenyewe asingefanya lolote kwa ajili yetu. Alifanya hivyo kusudi tuweze kuwa na kielelezo kuona kwamba ingewezekana kufanyika. Na kama tulivyo na imani katika mpango huo, Mungu anaweza kuutimiza maishani mwetu. Na kama huamini huwezi, na ninasikitika kusema kuwa kuna watu katika kanisa letu leo ambao hawauamini. Hawaamini kuwa Mungu anaweza kuwakamilisha mpaka amebadilisha miili yao wakati wa kuja mara ya pili, kwamba eti uweze kukamilika na kuacha dhambi. Yaani watu hawaamini kitu kama hicho, lakini hiyo ndiyo siri ya Injili. Lakini Biblia na roho ya unabii viko wazi kuwa lazima tukamilishe tabia zetu kabla ya kufungwa kwa rehema, kwani tunatakiwa kuishi mbele za Mungu mtakatifu bila mwombezi. Sasa tunafahamu hakika kuwa mwili hautabadilishwa mpaka akija mara ya pili. Tunafahamu hilo. Hivyo kama una maana kwa kukamilishwa kiujumla kwa mwili, basi hiyo iko sahihi. Mungu angefanya hilo. Kwa nini haendi kufanya hili? Kwa sababu anataka kudhihirisha kuwa Ibilisi yuko katika makosa. Anataka kuthibitisha kuwa katika mwili uliodhoofika sana wa mzunguko wa mwanadamu kama tulio nao leo, katika mwili huo hasa inawezekana kwa mwanadamu kwa njia ya kushikamana na asili ya kimungu kuishi bila kutenda dhambi, na hili ndio nalo likazia. Na pamoja na majaribu yote ambayo Ibilisi anaweza kumtupia, inawezekana kuishi maisha ya kutotenda dhambi. Alisema masharti ya uzima wa milele chini ya neema yako tu kama yalivyokuwa katika Edeni, yaani haki kamilifu, mapatano na Mungu, kuendana kikamilifu na kanuni za sheria yake. Kiwango hiki sio kila ambacho hatuwezi kukifikia. Thoughts from the Mount of Blessing, ukurasa wa 76. Kuna kauli chache zinazosema kitu kile kile. Vema, je, alikuwa anasema kuwa Roho Mtakatifu hakuja kwa mitume katika ukamilifu wake? Kwa sababu fulani Baba asingeweza kutoa ukamilifu wote wa Roho kwa watakatifu mpaka Yesu awe amepitia kwenye uthibitisho rasmi wa agano. Lakini basi ni nguvu gani hiyo ambayo mitume walikemea mashetani? Huyo alikuwa ni Roho Mtakatifu. Hata hivyo haukuwa umwagwaji kamili. Ile Roho Mtakatifu waliopewa ilikuwa ni mvua za vuli tu, sio umwagwaji kamili. Umwagwaji kamili tunakuja kutegemea sasa hivi, na nitakueleza kwa nini. Roho anakuja kwa vipimo, lakini wakati wa mvua za masika atakuja bila vipimo. Hata miujiza itawaandama wateule. Hiyo sio kasema kwamba Mungu hatatenda makubwa. Karama hazifanyi kazi kwa sababu ya dhambi. Dhambi zikiondolewa, karama zinaonekana, maana Roho Mtakatifu anashuka kufanya kazi yake. Inaonekana kwangu kuwa huduma ya malaika watakatifu ina kila kitu cha kufanya na kutoa Roho Mtakatifu kwetu duniani, kwani tunajua kuwa ilikuwa ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu ndipo hii miujiza ilifanyika. Bado katika sehemu nyingine anasema katika The Desire of Ages ukurasa 143 aya ya kwanza, miujiza yote ya Kristo ilifanywa na wakala wa malaika, na kama utajifunza katika alama chini ya huduma ya malaika na kisha kujifunza chini ya Roho Mtakatifu, utaona kwamba kazi huonekana kuwa sambamba karibu katika kila njia. Miujiza ya Kristo na mitume ilifanywa kwa nguvu za Mungu kupitia wakala wa malaika. Nguvu ya Mungu ni kupitia Roho.
Roho Mtakatifu ni wakala anayeendesha kazi zote. Chochote anachosikia anasema au kutenda. Yeye ni wakala wa utekelezaji. Yeye ni sehemu ya uungu inaweza kufikika. Je, ni wakala kwa ajili ya Baba na Mwana au ni wakala wa Mwana tu? Na je, haikuwa kupitia uwezo wa Mwana ambao ni uzima ndani yake? Kwa sababu ya huu uwezo alikuwa na uwezo wa kukemea, na ulikuwa ni utoaji wa uwezo huu kwa mitume wake uliowapa nguvu hatimaye. Au je, nguvu hii wakati alipokuwa hapa katika dunia? Kusema kweli, hii inaelekea hivyo, na huenda hapa ndipo kiini tusichopaswa kukanyaga, lakini ni udadisi tu, na huenda hakutaridhishwa kwamba je, ilikuwa nguvu iliyotoka juu au ilikuwa ndani ya Kristo na kisha ikatolewa kwa mitume wake? Ile nguvu ilikuwa ndani yake au ilikuwa juu? Sikiliza, na kama Roho Mtakatifu aliondolewa kutoka kwake aliyemwachia mwenyewe kabla ya kuzaliwa kwake katika sura kuzaliwa kwake, kwa sababu kama ulivyooneshwa hakuna wazo pale katika kiini tete. Basi wakati wa kuzaliwa uzima ulianza kufanya kazi na Roho Mtakatifu anatolewa kwa sehemu, na huo utoaji basi ulitolewa kwa Kristo kama mtoto mchanga na ukakuwa kwa sababu ya upokeaji wake. Na hapo kunaweza kuwa na pendekezo hili kuwa hili ilikuwa ni kwa sababu tu ya utendakazi wa malaika kuamua, kwa sababu ni wao wanaotunza kumbukumbu. Kuhusiana na mapokezi mioyoni mwetu ya misukumo, kanuni ya mbinguni na kadri tunavyokuwa wapokeaji ndivyo tutakavyofuata na ndivyo tutatamani kufuata, basi ndivyo nguvu zaidi inaweza kuongezwa. Kama miujiza ya Kristo ilifanywa kwa uwezo wa Mungu kupitia wakala wa malaika, ni wazi kabisa kwangu kuwa Kristo alifanya uamuzi. Mungu aliitikia kupitia wakala wa Roho Mtakatifu kwa njia ya malaika. Sasa tunafikiri juu ya mwanamke aliyegusa pindo la nguo yake na akahisi nguvu ikimtoka, au sio? Sasa kuna mazingira ambapo nguvu ilikuja kupitia malaika kuja kwa Yesu na hatimaye kwa mgonjwa, na nina ushahidi kwa hilo katika mafaili yangu kutoka katika ulimwengu halisi juu ya namna Ibilisi anavyofanya hilo. Na Ibilisi ni malaika, anaweza akatoa nguvu hiyo kwa mtu yeyote na kumponya, na unaweza ukaihisi na pia unaweza kuipima kwa vyombo. Vema, kabla sijaacha hiyo moja, alimwaga mwenyewe na kutegemea nguvu aliyopewa na Mungu. Nasikia alimwaga ya kwake, alimwaga, ni urithi aliyotupatia, na akabaki kama mwanadamu anategemea ya Mungu, japokuwa alikuwa na majaribu makubwa, angeweza kwenda kutapu ile, lakini hakufanya hivyo. Na malaika wanatumwa kama wahudumu kuwahudumia wale watakaokuwa warithi wa wokovu. Alijiweka mwenyewe katika nafasi ile ile kama tuliyomo, kwamba hakuna nguvu aliyotumia ambayo hatuwezi kuwa nayo. Na anasema kazi kubwa zaidi ya hizi mtazitenda. Nakumbuka hilo. Sasa hatutakuwa sisi tunaozitenda, bali itakuwa nguvu ya Mungu kupitia wakala wa malaika inayozitenda. Na unaweza ukataka kufikiri juu ya ndugu huyo, na inaweza kukuonesha kauli kusudi uweze kuziunga pamoja. Na katika uchunguzi wa mwisho, sina hakika sana kuwa italeta tofauti kubwa, hasa juu ya undani wa mbinu ulivyo. Njia pekee ambapo Roho anaweza akasafirishwa kwenda kwa mwanadamu ni kupitia malaika. Ni roho zinazohudumu ambazo zinatakiwa kuwa daraja la kupitia. Ni namna gani Baba anatenda kazi? Kupitia kwa Mwana. Kila kitu kilifanyika kupitia Mwana. Hakuna kilichoumbwa isipokuwa kupitia kwa Mwana. Hiyo ndiyo njia yake ya kawaida ya kutenda kazi. Sasa wakati Mwana alipoachilia uzima wake, alipouacha ungetolewa kwetu. Inaonekana kwangu kuwa kutoka hapa na kuendelea Anakwenda kufanya hilo kupitia viumbe wake, angalau anakwenda kushiriki katika hilo. Sasa wakati Kristo alipokuwa duniani, alikuwa ni kielelezo cha kwanza cha huu mwili mpya. Alikuwa ni kichwa, mzaliwa wa kwanza wa kila kiumbe, mzaliwa pekee wa kwanza kutoka kwa wafu. Alikuwa wa kwanza kuwa muungano wa uungu na ubinadamu. Yaani hayo maisha divinity and humanity ilikuwa haijawepo. Alikuwa yeye ndio kielelezo nambari moja. Ndio maana anaitwa mzaliwa wa kwanza wa nini? Wa duniani. Huyo joka Ibilisi kwa damu ya mwana kondoo. Je, unafahamu hiyo sasa? Na kwa neno la ushuhuda wao ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Vema, nilitaka tu kuonesha matumizi yake pale. Hapa unaweza kusoma fungu hili sasa. Walimshinda kwa damu ya mwana kondoo, Roho Mtakatifu. Sikufahamu kama fungu hilo, sikuweza kupiga picha lilimaanisha nini. Ni namna gani unashinda kwa damu ya mwana kondoo? Niambie. Sijawahi kabisa kusikia yeyote akilieleza katika namna yoyote iliyoleta maana kwangu. Linasema uzima wake ni Roho Mtakatifu. Vema, hiyo inalifafanua. Hiyo inaleta maana kwangu. Ni nini neno la ushuhuda wao? Maanisha neno la ushuhuda wao lingekuwa ufunuo walioupata kupitia mvuto wa Roho wa neno. Kwa hiyo neno la ushuhuda wao linakwenda kuwa tu kama nilivyokuwa ninafafanua hapa kwamba wakati wanaposoma neno wana ufahamu, yaani wanaweza kueleza kuwa walishinda kwa damu ya mwana kondoo, ambaye humaanisha kuwa walishinda kwa uwezo wa Roho. Sasa ninadhani kuna mwelekeo mwingine kwa neno la ushuhuda wao kutoka katika Steps to Christ, njia salama. Hatua hizo ni zipi? Kujifunza, kuomba na kushuhudia. Sasa kuna kitu fulani juu ya kushirikiana, kushuhudia ambacho hukata mazoea kwa kina zaidi hapa na kukupatia uwezo chanya zaidi ili kutumia uamuzi wako. Yanaweza kuwepo hayo mazoea kwa hilo pia, au sio? Vema, kuna kiasi kikubwa katika roho ya unabii juu ya maana ya ushuhuda na sisi kusimulia kile ambacho Mungu amefanya kwetu. Hapa kuna kauli moja katika The Desire of Ages ukurasa 340 ambayo nasema kama tumekuwa tunamfuata Yesu hatua kwa hatua, tutakuwa na kitu fulani mkononi cha kueleza kuhusu njia ambayo ametuongoza. Tunaweza kueleza jinsi tulivyoonja ahadi yake na kuikuta kuwa ya kweli. Tunaweza kushuhudia kwa kile tulichokijua juu ya neema ya Kristo. Huu ndio ushuhuda ambao Bwana wetu anatuitia, na kwa kupungukiwa nao ulimwengu unaangamia. Anasema kuwa ulimwengu mzima unaangamia kwa sababu neno hili la ushuhuda wa Kristo linakosekana. Ndugu mwingine, je, ningeleta tu fungu kuhusiana na mada hii hasa uliokuwa unaileta juu ya damu ya mwana kondoo? Ndiyo, iko katika Ufunuo 1:5 na kuongelea juu ya Yesu. Inasema, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Na hii ndiyo ninayotaka tuitafakari. Yesu atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Nasikia? Ndiyo, tumeoshwa katika damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu anayetutakasa kutokana na dhambi zetu. Hiyo iko sawa. Inapaswa kuwa hivyo kwa sababu inasema kuwa ni Roho anayefanya badiliko. Sasa ningekusomea kauli zingine, lakini tulizipitia hizi katika mifululizo iliyopita. Lakini vitu viwili, neno na Roho. Mnakumbuka hiyo? Ni kwa njia ya neno ndipo tunabadilishwa na ni kwa njia ya Roho ndipo tunabadilishwa. Lakini hivi viwili viko pamoja kwa sababu neno bila Roho limekufa. Kwa hiyo hatimaye nguvu inayotoa uzima Ambayo hufanya kazi ni Roho, lakini huifanya kupitia neno. Tunatakaswa na ukweli. Neno lako ni ukweli. Nakumbuka hilo. Kwa hiyo tusiwe na fikra finyu, tunatakiwa kuacha fikra zetu wazi ili kuchukua kitu kizima ndani. Hapo ndipo sehemu ya somo inapoingia. Kanisa duniani lililoundwa na wale walio waaminifu na watiifu kwa Mungu ndiyo hema takatifu ya kweli ambamo mkombozi ndiye mhudumu. Tulisoma hilo katika mfululizo. Mungu na sio mwanadamu alijenga hii hema takatifu. Kwenye jukwaa lililoinuliwa juu, hii hema takatifu ni mwili wa Kristo. Je, hiyo inaitambulisha? Na kutoka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi huwakusanya wale watakaosaidia kuijenga. Hema takatifu imejengwa na wale waliompokea Kristo kama mwokozi wao binafsi. Kristo ni mhudumu wa hema takatifu ya kweli, kuhani mkuu wa wote wanaomwamini kama mwokozi wao binafsi. Hiyo ilichapishwa katika The Signs of the Times Februari 24, 1900 na kuchapishwa tena katika The Bible Commentary Volume 7 ukurasa 934. Kisha kama sisi ni hema, ni hekalu la kweli linalotakiwa kutakaswa kutokana na dhambi. Je, huoni ambapo kazi sambamba inapoingia anafanya kitu gani? Anatakasa patakatifu kutokana na dhambi. We mnasikia, anatakasa patakatifu kutokana na dhambi. Yuko katika patakatifu mno, sawa. Na anatoa nini? Damu. Yuko pale ili kutoa nini? Damu. Maana bila damu huwezi kutakaswa. Inamaanisha nini kutoa damu? Kutuma Roho Mtakatifu kwa ajili ya nini? Ili kutoa uwezo wa kutekeleza maamuzi ya kukoma kutenda dhambi na kuwezesha badiliko kimaumbile katika violezo vilivyo ndani vinavyotakiwa kutoa kusudi uweze sasa kupenda kutii sheria ya Mungu baada ya kujilazimisha wewe mwenyewe kutii. Tutaendelea kesho na somo hili. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganywa utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyo kwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441, Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu Juu ya mwamba huu, kufunguka kwa siri ya kanisa la Mungu, Ecclesiology, shilingi 6,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa, shilingi 20,000.
1844 mpaka leo. Nini kimejiri katika kanisa la SDA? Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, shilingi 6,000. Kanisa ni kutumika au kutumikiwa. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu, shilingi 8,000. Pambano kuu kwa ajili ya uinjilisti, nadhani juma lijalo vitakuwa hapa, shilingi 12,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato, shilingi 16,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana, shilingi 6,000. Na vingine viwili, juu ya mbingu zilishuka chini, sehemu ya kwanza na ya pili, yani kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine na uungu. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo zaidi ya miaka 50, huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shairi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA ilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, April 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti za shilingi na za dola ndizo hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa tumalizie hii sehemu. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunaomba Bwana ukatupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kupambanua hizi kweli za milele na kuzifanyia kazi katika maisha yetu. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.